Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.
Naam, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Maisha na Simulizi. Kama bado haujasubscribe chaneli yetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na simulizi zingine zote zinazokuja. Ebana, moja kati ya mashujaa waliokwenda kupigana vita Uganda dhidi ya Idd Amin Dada alikuwa ni Meneja Jenerali Muhiddin Kimario ambaye kwa sasa ni marehemu. Wakati Idd Amin anavamia eneo la Kagera na kuishusha bendera ya Tanzania na kuipandisha bendera ya Uganda, Muhiddin Kimario alikuwa waziri wa mambo ya ndani na ni miongoni mwa mawaziri wawili waliowahi kuhudumu katika nafasi hiyo kwa muda wa miaka 5 katika historia ya Tanzania. Mwaka 1978 alitumwa na Mwalimu Nyerere kwenda Mwanza ili kwenda kuwaaga wanajeshi ambao walikuwa wanakwenda kupigana vita mkoani Kagera na kumng'oa Idd Amin Dada. Wakati Muhidini akitoa hotuba yake ndani ya uwanja wa Nyamagana, ghafla aliamua kujivua uwaziri na kuungana na wanajeshi hao kwenda kupigana vita hiyo. Wakati akichukua maamuzi hayo alisema kuwa, nitamnukuu, "Mkuu wa mkoa, ninaomba ufikishe taarifa hii kwa Mheshimiwa Rais kuwa ninajivua uwaziri na ninaamua kurudi jeshini na wenzangu leo kwenda kumshikisha adabu Idd Amin Dada." Hayo ndio yalikuwa maneno ya kishujaa ya aliyekuwa waziri wa Tanzania, waziri aliyeukataa uwaziri na kwenda vitani, waziri mzalendo. Hakika Muhiddin Kimario aliuvaa uzalendo wa taifa hili. Alikuwa tayari kuacha cheo chake kwa ajili ya kupigania taifa hili. Ni kiongozi gani kwa sasa ambaye anaweza kuyafanya aliyoyafanya Meja Jenerali Muhiddin Kimario, kukubali kuacha wazifa mkubwa wa uwaziri na kuingia vitani? Hakika atakumbukwa kwa mema aliyoyafanya. Mungu ailaze roho ya marehemu Muhidini mahali pema peponi. Amen. Ninakushukuru kwa kunisikiliza. Ili usipitwe na simulizi zinazokuja, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele, basi utakuwa mwanafamilia wetu. Asante.
Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.